Nchini Tanzania, hospitali ya CCBRT imechukua hatua za kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wakiwemo wafanyakazi wake wanajikinga ipasavyo dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Fredrick Msegela, meneja wa usuluhishi na uhamasishaji kuhusu ujumuishaji wa watu wenye ulemavu CCBRT, akizungumza na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini humo, amesema hatua yao hiyo inazingatia kuwa takriban asilimia 6 ya wafanyakazi wake wana ulemavu na kwamba
Inapokuja kwa asiyeona ni katika mazingira ya kazi kama haya, ni lazima kumwelekeza. Kwa mfano ni wapi maeneo ya kuosha mikono na ile dawa inapatikana. Lakini pia kama kuna taarifa zinazotolewa kwa njia ya maandishi, ni lazima kwake ziwe katika maandishi ambayo ni rafiki kwake, kwa maana ya kuziweka katika maandishi ya nukta nundu ili mtu asiyeona aweze kusoma, au kama si katika nukta nundu basi ziwe katika mfumo wa audio kwa sauti, zirekodiwe katika sauti kama ambavyo inafanyika kwenye redio, kumwelimisha mtu asiyeona ili aweze kupata zile taarifa.
Hata hivyo, kutokana na mazingira ya kuwa na ulemavu kuongezeka, changamoto zaidi kwa watu wa kundi hilo katika kujikinga na virusi vya korona, Bwana Msegela ana ombi kwa serikali ya Tanzania akisema kuwa
Kwa hiyo kuna haja ya kuwa labda hata serikali yenyewe kwenye majanga kama haya kuwa na mikakati ya maksudi ambayo inalenga kuwasaidia watu wenye ulemavu kunapokuwa na majanga. Inawezekana tuna mikakati ya kusaidia jamii nzima kwa ujumla wake, lakini inapokuja kwa mtu mwenye ulemavu lazima uwe na mikakati au interventions ambazo ziko rafiki kwao. Kinyume na hivyo, kundi hili litabaki kuwa ni wahanga na waathirika wakubwa katika majanga na au katika hali kama hii ya pandemic ya corona.
Kwa sasa nchini Tanzania hakujaripotiwa tena maambukizi mapya ya COVID-19 ambapo vyuo vimefunguliwa pamoja na baadhi ya wanafunzi wamerejea shule, huku hali ya kawaida inarejea rasmi tarehe 29 ya mwezi huu wa Juni.